Hello guys, welcome to Shampuz Show. My name is Lydia Mwachiru and leo niko na Lemmy Lito hapa Sogohe mwenyewe. Nitamuuliza maswali kidogo tu alafu tutaendelea. Naam, umeonaje yani sherehe ya leo?
Sherehe ya leo nimeona kwa macho, lakini pia vile vile ni sherehe ambayo imefana kuona kwamba Edna ameleta pamoja watu mbalimbali, watu tajika, watu ambao tumekuwa tukifahamiana kupitia mitandao. Kuja kwa sherehe ya leo ni siku kubwa kwa Edna na nimeona baraka kikweli. Kwa hivyo sherehe imefana, watu wametokea, vibe imekuwa, watu wameambiana upendo, watu wameahidi kushirikiana, ambalo ni jambo huwa nikiliona katika events ama tamasha hizi za birthday, huwa ni jambo ambalo linatia tija sana. Kwa hivyo sherehe imefana.
Edna ni nani kwako? Kwa sababu nimekuona sana yani ukichukua pati zingine kalikali. Edna ni nani kwako katika maisha yako?
Edna ni dada, dada yangu, sio kwamba tumezaliwa tu pamoja, lakini dada ambaye tumekutana katika upambanaji ama harakati, na nifurahi kwamba mimi ni mmoja kati ya balozi wake, ambassador kwa kimombo, wa kusukuma brand ya Malk Pictures pamoja na Edna Dhahabu's Fashion. Siko mimi peke yangu, niko mimi, niko Rachel na Rachel, tuko na Lydia Mwachiru yule mtangazaji, tuko pia na Hams Munga. Kwa hivyo ni kundi zima ambalo tunazidi kupromotiana, lakini mwisho wa siku Edna ni dada ambaye namheshimu, ni mpambanaji na pia mimi ni balozi wake.
Ni kitu gani kizuri ambacho labda siku ya leo umekisoma kutoka kwa hii event na kutoka kwa maisha ya Edna, kwa sababu Edna ameweza kuongelelea kuhusu historia yake. Labda utuambie tu kwa ufupi.
Historia yake iko na ncha za uchungu, ncha ambazo zinakata pande zote mbili, lakini hakuna jambo zuri kama kupita kwa moto alafu uje usimame tena, sio? Unanielewa? Ameeleza, wengi wametokwa na machozi, imekuwa ni historia ambayo ina hisia nyingi, lakini tumejifunza kwamba katika upambanaji changamoto zipo, utapita kwenye moto, utapita kwenye miba, lakini mwisho siku utasimama kama utajua nia na dhamira yako ya kule mbele. Kwa hiyo niseme ni historia ambayo kwa wengine ni funzo, kwa wale wapambanaji ni funzo, kwa yule ambaye pia anatamani kupambana kama Edna kufikia ngazi za Edna ni upambanaji. Kwa hivyo nimejifunza upambanaji bila kuchoka, yaani ni marufuku kukata tamaa.
Watu wanakuita MC Sogohe. Hili jina la MC Sogohe lilitoka wapi? Kwa nini? Labda utueleze tu historia fupi ya hili jina, alafu tuelezee kama kweli wewe ni MC ama ni jina tu la kupatwa kwa mtaani.
Okay, mimi ni Master of Ceremony, mshereheshaji ama mgomba chochosi MC. Sogohe hili ni jina la lakabu langu, ni inspiration wada, ni jina ambalo linanimotivate kupambana. Ina historia nyuma. Kuna kipindi tumepitia changamoto za maisha, umetoka shule primary pale ama shule ya msingi, kufika nyumbani hakuna chakula. Mimi nimelelewa na nyanya kwa karibu sana, mamangu alikuwa akipambana sana. Nimelelewa na single mother but nimekaa na nyanya sana. So napata ulikuwa ukitoka lunch ukija utafumbikwa manga ama maembe gavumbipo na rea maembe uye skuli, unaona? So nyanya alikuwa ananiambia, mzukulu wangu pambana, usogohe, sogohe, enda macho ndapata, usiogope. So sogohe it simply means fear not kwa kimombo, lakini pia usiogope. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba nimekuwa nikipitia changamoto nyingi, lakini kwa sababu ya lile jina nyanya alikuwa akiniambia usiogope, sogohe, sogohe mzukulu wangu, limekuwa likinipa tija kubwa katika upambanaji wangu. No, and I think limevaa upambanaji wangu. Hata hiyo Sogohe katika my event, katika MC ni jina ambalo linanirepresent vizuri, ambalo mimi nafurahia. Yes.
Naam, tukiendelea kumaliza kabisa tutamwambia tu labda atuelezee social media handles zake ili ya kwamba tukaweze kujua anaitwa nani kule kwa TikTok, Instagram, Facebook na kuendelea tu, alafu tukue tumemaliza yani.
Mimi utanipata tu Lemmy Lito wa Sogohe. Facebook, mtandao wa X pale, IG, TikTok bado ni Lemmy Lito Sogohe. Na nimefurahi. By the way, uko na mtu?
Wewe tulia. Naam, naitwa Lydia Mwachiru. Welcome to subscribe.